Kuwa na kiasi katika kila anachofanya. Kuwa na kiasi kwa maana kwamba ya kutambua yaliyo mema, kusimamia yaliyo mema, kuenenda yaliyo mema, kuishi yaliyo mema na kuonesha yale yaliyo mema. Maanake kila mwanadamu mtu akiweka picha isiyokuwa na maadili itatumwa dunia nzima sekunde moja.
Itazunguka na kushabikiwa sana.
Mtu akiweka kitu cha kufundisha.
Yeah, Mwana HAS_BILLION, nimeipata airtime ya kuweza kukutana na moja kati ya vijana wapambanaji, vijana ambao pia wamefanikiwa kuweza kuingia kwenye level za uandishi wa vitabu, lakini pia nadhani na vitu vingi ambavyo ningetamani kuweza kushare na nyie ambao mnamtazama live kutokea hapa Hyatt Regency. By the way, naomba niseme kwanza hongera kwa kuwa sehemu ya watu ambao umegeuka kuwa inspiration.
Oh, nashukuru sana, lakini sifa na utukufu mrudie Mwenyezi Mungu muumba ardhi, mbingu na nchi.
Mimi binafsi nimekuwa ni mtu ambaye nakufahamu na kufuatilia, naweza nikasema kwamba umekuwa ni sehemu ya watu ambao unawafanya vijana wengi sana kuingia kwenye ulimwengu wa kuyatafuta mafanikio. Kwa wana HAS_BILLION ambao ndo mara yao ya kwanza kabisa kukutazama, ningetamani sana wakufahamu.
Kwa majina naitwa Matukio Emmanuel Africa Wanyande Mchuma. Mimi ni kijana wa Kitanzania ambaye ni mtu kama mtu mwingine yoyote mtaani, ambaye kwa njia moja ama nyingine nimekuwa nimelelewa katika mazingira ya kuweza kujitambua, mazingira ya kuweza kufuata, kusimamia, kuenenda na kupigania mafanikio sio tu ya kwangu, lakini kwa watu wote wanaonizunguka, wanaonifahamu na wasionifahamu. Lakini kingine kuweza kuishi maisha ambayo yanafurahisha sio tu dunia lakini mbinguni ambako tunatoka, kwa maana kwamba kuwa na kiasi katika kila anachofanya. Kuwa na kiasi kwa maana kwamba ya kutambua yaliyo mema, kusimamia yaliyo mema, kuenenda yaliyo mema, kuishi yaliyo mema na kuonesha yale yaliyo mema. Maanake kila mwanadamu ana yale ambayo labda kwa njia moja ama nyingine, unajua unaweza ukawa na hasira au nini, naona hasa katika mitandao ya kijamii watu wanatukana au wanaandika lugha zisizostahili. Sasa ifike kipindi ambacho unaangalia kila nitakachoandika, unajua kama una watu wengi wanakufuata, kwa mfano natoa mfano. Sasa ukiangalia wale watu wanaokufuata, fikiria kwamba kila unachokitoa sio tu kwako au yule uliyemlenga, lakini ni kwa jamii na dunia nzima kwa ujumla. Kwa tuwe na kiasi katika kila tunachokifanya.
Nimefurahi kumpata mtangazaji mwenzangu pia Mwana HAS_BILLION, kama ambavyo mnasikia, yani anatiririka kiasi kwamba maswali mengine anajibu kabla sijamuuliza. Ningetamani sana kuweza kufahamu kwenye ulimwengu wa uandishi wa vitabu pia imekuchukua muda gani mpaka kufikia hatua ya leo unatuonesha vitabu ambavyo umevikamatia?
Unaweza kusema kwamba kila nikiongelea kitu naanza kwenye familia kwa sababu ndivyo msingi nilioupata. Na hata kwenye kitabu nimezungumzia kama ni kitu cha kwanza kuhusu malezi na makuzi, ukiondoa wazazi wangu, lakini familia iliyokuwa nyuma yangu. Kwa maana kwamba hata hapa wakati wa uzinduzi nafikiri umeona nimemtambulisha mama, nimetambulisha dada zangu ambao na mdogo wangu ambao wamewakilisha wengine wengi ambao kwa njia moja ama nyingine hawakuweza kufika hapa. Mimi ni wa 12 kuzaliwa katika watoto 14 wa marehemu Mzee J.R. Chuma, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini pia marehemu mama yangu Aranyande Weraeli Masawe Chuma ambaye naye ametangulia mbele zake, alale mahali pema peponi, ambao wao wamekuwa ni msingi kwangu, wao wamekuwa ni vioo kwangu. Na ndio haya nazungumzia kwamba tuishi kwa namna ambayo sio kwa ajili yetu, lakini kwa wengine ambao wanatutizama, wanatuangalia na kuona. Unajua mwanadamu ama mtoto anajifunza zaidi kwa yale anayoyaona kuliko anayoyasikia tu. Sababu unaweza ukawa unaongea hivi lakini unaishi vingine. Kwa hiyo mienendo yetu ina nafasi kubwa katika maisha yetu. Kwa dada zangu, kaka zangu, shangazi zangu, mama zangu, baba zangu wamekuwa ni watu ambao wameyabadilisha ama wamekuwa ni sehemu kubwa ya uwepo wangu na maisha yangu, kwa maana kwamba yale ambayo yamenijenga mimi. Lakini pia hata watu wengine ambao najiweka nao karibu na wengine umeona ambao leo wameweza kuhudhuria hapa, ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wameagusa maisha yangu, kwa maana kwamba katika kitabu hiki ukisoma kinakuonyesha kwa nini nimefikia hapa na imenichukua muda gani. Mimi nimeanza kuandika tangia na miaka 12.
Kwenye miaka 12 ulikuwa nadhani uko kwenye level ya wanafunzi bado?
Mtoto ndio, lakini kwa maana kwamba malezi ambayo nilikuwa nimepewa yalikuwa yananifanya niwe na ndoto kubwa sana. Yaani ndio maana sisi tusiwe na ndoto ndogo tu, tuwe na ndoto, yani tuwe na ndoto ambazo kama sio za kumchukiza Mungu basi ziwe kubwa, hazina mipaka.
Okay, natamani kufahamu kwa mara ya kwanza una publish kitabu cha kwanza ilikuwa ni kipindi gani, lakini pia ni kitabu gani?
Kitabu cha kwanza cha kazi zangu kizungumzia Ilikuwa ni ushairi ambao mimi kama nilivyokuambia, kwanza mimi pia ni mshairi, ambao ni kazi iliyochapishwa na kampuni ya Heartscape ambayo iko nchini Marekani, ambayo hiyo ilikuwa ni 2011 kuelekea 2012, ambayo hiyo ilishinda katika waandishi tofauti kutoka duniani, na kazi hiyo inapatikana kupitia mtandao wa Amazon. Ukiingia ukiandika The First Love Stories kutoka kampuni ya Heartscape ya Virginia Marekani, utaipata kazi yangu kwa jina la Matukio ya Emmanuel Africa Nyande Mchuma. Lakini mimi kama mimi kuandika kitabu kwa mara ya kwanza kabisa ambacho kilikuwa sio cha kwangu, lakini nilimwandikia mtu mwingine, alikuwa ni Binti Siti Mtemvu ambaye nilimwandikia Chozi la Siti. Lakini mimi kama mimi cha kwangu sasa, hiyo ilikuwa 2015. Ni 2016 ambao nilizindua toleo la kwanza la Matukio katika lugha ya Kiswahili
2016.
na Matukio My Story katika lugha ya Kiingereza hapa hapa Hyatt Regency Dar es Salaam the Kilimanjaro.
Ningetamani kufahamu kitu kimoja, tupe experience ya uandishi wa vitabu. Nina wanahasbini wengi ambao wanakutazama na wanakufuatilia sasa hivi, nadhani watakuwa ni sehemu ya fans wako pia, lakini pia watakuwa ni watu ambao wanajifunza kupitia wewe. Wamekuwa wanatamani kuandika vitabu, wamekuwa wakitamani sana pia kuwa sehemu ya waandishi wazuri kuliko ambavyo wapo sasa hivi. Umeandika kitabu, sehemu ya kwanza kupublish imekuwa ni kwenye mtandao wa Amazon, nadhani kutokea nchini Marekani. Kuna wale ambao wanapatikana Kigoma, Iringa na Singida, hawajui ni wapi wataanzia kuweza kuchapisha kitabu, hawajui ni wapi pia kitabu kinaweza kikawapeleka kwenye ulimwengu wa safari ya mafanikio ambao Matukio ameupata. Tupe tips, wafanye nini waweze kufikia at least sehemu ya ndoto zao?
Unajua mara nyingi tunasema mtu sijui yuko wapi au wapi. Dunia siku hizi imekuwa kijiji. Huyo huyo unayemuongelea lakini yuko Instagram, utakuta yuko Facebook na sehemu nyingine. Wapo wengine hawapo ambao kwangu mimi wanaweza kunifikia kwa namba za simu ambazo nitazitoa ama mitandao ya kijamii kama yuko kwenye mitandao ya kijamii. Unajua cha kwanza kufikia makubwa ni kujiondoa katika upuuzi. Yaani sitaki kupinda pinda kona kubadilisha maneno, upuuzi.
Kwenye kufikia makubwa ni kujiondoa kwenye upuuzi, mizaha ama vitu gani?
Chochote ambacho hakina maana, chochote ambacho sio sehemu ya yale makubwa unayoyafikiria. Mimi ni mtu ambaye kama nilivyokuambia nina bahati kuwa katika sehemu ya familia kubwa, bahati kubwa sana na baraka. Kwa maana hiyo ni mtu ambaye nimelelewa kwenye mazingira ambayo kama kitu ni cha kipuuzi sio sehemu ya maisha yangu. Kama ni kitu unajua, mimi nashangaa sana kuona kwenye mitandao ya kijamii. Nakupa tu mfano ambao vijana wengi, samahani kwa kusema hivyo, lakini ningependa kuwa wazi kwa sababu ndicho kitu ambacho nakiona. Mtu akiweka picha isiyokuwa na maadili itatumwa dunia nzima sekunde moja.
Itazunguka na kushabikiwa sana.
Mtu akiweka kitu cha kufundisha hakitosogea kama inavyotakiwa. Sasa ukiona tu hapo wewe mwenyewe uko kundi gani? Ukiona uko kundi ambalo sipo, mimi sina shida na wewe, ni maisha yako. Maisha ni uchaguzi, life is a choice katika lugha ya Kiingereza. Nimeandika humu. Kwa hiyo wewe mwenyewe chagua uko kundi gani. Mimi siko katika kundi la kukosa, mimi siko katika kundi la kipuuzi na sitakuwa sehemu ya kundi la kipuuzi. Nimechagua kuwa sehemu ya ndoto kubwa na ninaamini kwamba kila mtu ana uwezo wa kufanya makubwa kuliko mimi. Na kuwa nasisitiza hilo kwa sababu mtu asije kuniona mimi na kujiona yeye mnyonge. Hicho kitu hamna.
Matukio, natamani nipate kitabu chako cha kwanza kwenye hivi viwili ambacho ulianza kukipublish, afu naomba nikishike. Kwenye hivi viwili ambacho kilitangulia.
Niuze kitabu.
Okay, sawa. Ni kipi ambacho kimetangulia, halafu pia natamani nikishike. Okay.
Cheza kwa utuzwa. Kwa hiyo nafikiri jibu ni rahisi tu. Kitabu cha kwanza, yani kuanza kuandika alafu baadaye ndio nikaja kutafsiri, kilikuwa ni kitabu katika lugha ya Kiswahili.
Ni kwa sasa hivi nimejaribu kutazama kitabu chako cha kwanza kimeandikwa kwenye lugha yetu kabisa ya Kiswahili. Natamani kufahamu vitabu ambavyo vinaviuza kupitia Amazon vinaenda kwa lugha ya Kiswahili?
Vyote mimi nauza vyote kwa sababu sasa hivi dunia kama nilivyokuambia kijiji, Kiswahili kinaongelewa na watu takriban karibu milioni 300 duniani. Kwa hiyo hakuna mipaka. Kazi zangu zote kama zikifika Amazon basi ni kwa lugha zote mbili, kwa Kiswahili pamoja na Kiingereza. Lakini kama nilivyokuambia, umeongelea watu ambao labda hawapo ama hawana uwezo wa kufika, naweza kuwasiliana kupita kwenye namba ya WhatsApp 0738 944 074 ama kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwenda 07 84311056 ama kunifuata kupitia mitandao ya kijamii Matukio Chuma. Wakinitafuta watanipata Facebook, lakini pia Matukio alama ya chini yani underscore Chuma kupitia Instagram ama kupitia mtandao wa Twitter kwa Ole Africa ama Matukio Chuma.
Mwana HAS_BILLION, nihitaji niendelee, lakini kulingana na muda ambao umetutupa mkono, naomba nikutakie airtime njema. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION. Nimekishika kitabu cha Matukio, nadhani kuna cover ambayo mnaiona to the background, lakini pia nitashare na nyie. Inaandikwa na imeandikwa na hashtag ya nimejifunza na ninaendelea kujifunza, na kimetoka mwezi wa 12 2020. Lakini pia kitabu ambacho anacho My Story kinajulikana na kina cover ya kwake, kimeandikwa I have learned and I'm still learning. Nadhani ni lugha moja, ila ni message moja, lakini lugha tofauti.
Ili kuweza kuwafikia watu wengi zaidi, kwa maana kwamba yule ambaye hajui Kiswahili basi aweze kupata lugha ya Kiingereza, lakini kama pia nilivyoongea awali kwamba dunia iweze kutambua, nachukua Tanzania naipeleka duniani, alafu naichukua dunia naileta Tanzania.
Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update zetu 24/7 nikiwa Matukio, na nitaendelea pia kusogezea exclusive kutoka kwake. Next time, see you.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.